Kwa majina naitwa Sally Chepkorir Tarus. Mimi ni mkaaji wa Kamoson. Hapa naitwa Kamoson Village, Chemursoi Sublocation, Tinderet Sub-County, Nandi County. Mimi si mzaliwa wa hapa, nimeolewa kwa mji huu wa Kamoson. So kwa sekta ya miwa mimi nimeanza kwa muda, sio sijaanza juzi. Mimi wakati nilikuwa na grow, ninakuwa mkubwa, naona watu wanavuna miwa, tunapendezwa tukiwa watoto. Naona magari hizo matinga za kubeba miwa zinakimbia, tunakimbia kwa barabara. Wakati ninakuwa nikawa na hiyo moyo ya kusema hata mimi siku moja nitapata kupanda miwa na miwa yangu ipelekwe jinsi ya wengine inavyopelekwa. So wakati nimekuwa mkubwa mimi sasa nikaanza kuuliza mwenzangu, rafiki yangu, hii mambo ya miwa inaenda, unafanya aje? Sasa ndio akaniambia ya kwamba miwa inabidi uanze kukuwa na capital, maybe kama hauna shamba unakodesha, alafu unapanda miwa. Alikuwa anapanda sasa. So akaniongelesha kama mtu mwenye sasa ameendelea. Sasa na mimi pia ni mtu sasa yule nilikuwa sijaanza hiyo kazi. Mimi nikaenda nikasema mimi sijaweza kupanda miwa. Lakini wakati mtu ako na miwa huwa wakati mwingine mtu anaweza pata shida. Akapeana tons. Unajua kwa miwa huwa ikipelekwa factory wanaenda kupima tons. So wanalipa kulingana na tonnages yenye kilo yenye inapatikana. So watu wanauza tons kulingana na shida ambayo amepata. So nikawa sasa nikaanza nikasema kumbe naweza kununua ton. Nikawa nanunua ton 1, 2, 3, 4 hapo mpaka ikafika hata wakati nikanunua hata tani 10. So wakati miwa inapelekwa factory ninapata pesa, ninaiweka. Nikaendelea, rafiki yangu mwingine akaniambia, so upande miwa kuna shamba inakodeshwa. Nikamwambia hapana. Ni shilingi ngapi? Akaniambia pesa yenye iko juu kidogo. Nikasema hapana, sijaweza. Wacha bado ninunue tons. So nikawa nanunua tons, inaenda factory napewa pesa mpaka ikafika kiwango ambapo nikasikia shamba ambayo inakodeshwa ni kama sasa nimeweza kupanda, kukodesha. Nikakodesha shamba eka moja. So wakati nilikodesha shamba, sasa chenye inahitajika tinga ikuje ilime, inahitaji 4000 kulima eka moja. Na wakati shamba imelimwa inabidi warudie tena sasa, wailime tena sasa, ifanye ikuwe nyororo kidogo ndio wapasue, ikahitaji pesa. Sasa nikafanya hiyo kazi yote kidogo, nikalemewa, nikakosa pesa sasa ya kupata mbegu. Mbegu tu ya kupanda miwa ya leba niko nayo. Nikaenda kwa ndugu yangu, nimepata shamba hivi na kidogo nimelemewa na niko na hiyo moyo ya kupata hata angalau mimi nikuwe na miwa yangu. Akaniambia hapana dada, usijali, niko na miwa. Miwa niko na mbegu, nitakusaidia ili ujiinue nayo. Sasa ndugu yangu akanisaidia, akaniambia ndio hii miwa, we kata, fanya kazi. So nikapata hiyo sasa, akanisaidia nikakata miwa, nikaweka watu kwa shamba wakapanda miwa. So wakati wa kupanda miwa inahitaji mambo mengi pia. Inahitaji fertilizer ya kupanda. So kuhitaji fertilizer, nikaona kwa pesa yangu kidogo, mi nimepewa mbegu sasa ninaweza hiyo. Nikaanza kupanda miwa. Nikaanza na kupanda miwa, ikaanza kukua, inakuwa, unaweka fertilizer wakati unakuja kuweka fertilizer top dressing. Nika top dress. Wakati nime top dress nikangojea, sasa unapalilia, unawacha sasa, usiachilie miwa magugu, uchafu. Miwa inataka wakati imepandwa ikuje ikiwa safi. So nikawa nina monitor, nikipata pesa kidogo naweka watu, ninapalilia, napalilia mpaka sasa inafika kiwango umepalilia 2, 3, umeweka fertilizer na iachilia. Unatengeneza tu fence ili ng'ombe nini nini isiingilie iharibu. So miwa ikakaa kufika kiwango fulani, miwa imekuwa kubwa, una spray. Sasa una spray na unaacha.
Wakati sasa plant case unajua inaenda paka 18 months. So nikaachilia tu, nikaacha, nikasema wacha Mungu sasa atende mambo yake, anyunyize na maji yake kutoka huko juu. Ikafika kiwango wakati sasa miwa inataka kuvunwa. Sasa miwa ilikuwa nyororo, ilikuwa safi kabisa. Nika harvest miwa, ikaenda factory, nikapata pesa. So wakati nilipata pesa, ikanipea sasa moral kabisa, nikasema kumbe watu hawakui matajiri bure. Kumbe kuna mali hapa ndani. Sasa hiyo pesa si kuharibu. Nikaiweka, nikasema sasa nikutafuta sasa mashamba ya kufanya nini? Ya kukodesha juu sijanunua yangu. Sasa nikapata kukodesha, nikakodesha. Nikakodesha ingine, sasa hii ingine inaendelea. So unajua wakati nimeilima, nimeivuna, ile ingine inaamka. Naendeleza kupalilia, ninaanza kupanda ingine. Ikawa sasa ni naendelea, maisha ikawa mzuri kidogo, nikaanza hata nami niko na vitu yangu kidogo. Sasa ni wakati ambapo mimi nilikuwa sasa sijaolewa. Sasa mimi kukuja nikapata sasa shamba ya mzee. Kidogo kazi inaendelea. Ikawa sasa tunapanda miwa, miwa inakuwa tunaipeleka factory. Sasa ikawa sasa ikafika kiwango yenye mimi mwenyewe nikanunua shamba. Nikasema nimewahi kununua shamba. Nimewahi kukodesha shamba, ninalima, ninaweka miwa.
Kukodesha.
Nikasema na miwa nikilima ninapata pesa. Ni pesa ya miwa peke yake. Miwa ninangoja 18 months. 1 year, 6 months. Hii muda yote kuna mahitaji kwa nyumba. Niko na mahindi inatakikana, maharagwe naenda kwa shamba. Nikasema na wakati ninapanda miwa hivi kuna hizi line za katikati. Hizi line za katikati na ninapalilia. Mbona inaenda hasara? Si niweke miwa? Hii miwa iko kwa laini, nikaweka maharagwe, nikaweka miwa. Bora sasa nisiachilie, nisiweke fertilizer ili kuharibu sasa miwa. Sasa nikawa naweka fertilizer kabisa enough kwa mahindi, fertilizer enough kwa miwa.
Maharagwe.
Ikakua. Ndio maana sasa hata ukiona katika hii shamba sasa nimeweka vitu ngapi?
Tatu.
Kuna miwa, kuna maharagwe, kuna mahindi. Sasa hii inaonyesha ya kwamba sasa mimi njaa hakuna. Juu mimi niko na mahindi, maharagwe ndio hii imeiva, kila kitu iko chonjo.
Je, safari yako hiyo wakati unataka kujua kuhusiana na hii, najua kuna mahali umetoa hii knowledge, ulipata hii knowledge wapi ya kuchanganya?
Hii knowledge ya kuchanganya kidogo, si unajua sisi ni watu wa kutembea. Mtu huwezi kaa tu mahali umeolewa sasa unakaa tu hapo ukingojea ati vitu ipatikane. Wakati tunatembea tunatazama, kuna wakati tuliko kwa mkutano tunaanza kufunzwa mambo ya ukulima nini nini. Nikawa wakati mwingine nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki. Kufika huko ni hakuwa ameweka mahindi lakini alikuwa ameweka nini? Maharagwe. Nikaona maharagwe imefanya vizuri sana. Nikasema hata mimi naenda kujaribu. So mimi nikasema sijaribu na maharagwe peke yake, hata mahindi mimi naweka. Ndio hata naye akuje aone ya kwamba sasa kumbe hata mahindi pia inafanya nini?
Aone.
Nilichukua knowledge kwake na hata naye akuje achukue knowledge kwangu.
Sasa umejaribu mara ngapi kufanya hivi na umeona mazao yake yakiwa namna gani?
Wakati mtu unafanya hii kazi, uanzi mara ya kwanza na sasa unaendelea. Wakati nilianza muda hapo nyuma ndio nikaona inaleta mavuno. Juu ukianza mara ya kwanza na unaona inaanza kuharibu miwa, si utaacha. Lakini hii sasa ni kitu nimeendelea nayo. Wakati ninapanda miwa, ninaweka budget ya kwamba mimi nitaweka maharagwe na mahindi, na nimejua ya kwamba siwezi kuacha miwa nisitengeneze niweke fertilizer. Ni lazima niweke na niweke mahindi ndio ikae vizuri, ikuwe balance, ndio mazao ikuwe sawa.
Tukilinganisha na mtu ambaye anapanda tu miwa na wewe unapanda mahindi, maharagwe na miwa, advantages zako ni zipi ambazo unaweza nitajia kwa mtu ambaye anatutazama pia benefit na afuate njia zako?
Unajua katika ukulima wa miwa sidhani wanaruhusu upanzi wa mahindi na miwa. Hata watu wengi sio hawafanyi. Lakini kwangu mimi ninaona iko na manufaa mingi kwa sababu nimeitengeneza miwa, maharagwe ndio hii ninavuna, nitauza, nitakula. Katika kuuza hii maharagwe sasa si nimepata fees ya mtoto kwenda shule. Mahindi ndio hii ninapata mahindi pia ya kukula na ya kuuza, wakati ninangojea mavuno ya miwa, kwa sababu miwa sasa inaenda kwa muda.
Shamba lako ni safi sana. Je, inachangiwa na kufanya hivyo, kuchanganya?
Ni safi.
Unajua wakati umegusa vitu kwa shamba, hata kama si eti kwa sababu nimechanganya, chochote ambayo umeweka kwa shamba kama mkulima inafaa ikuwe safi. Juu ungepata kama kuna magugu mengi, kuna nyasi, hizo nyasi zinakula rutuba. So una make sure ya kwamba hizo uchafu imetoka, ndio miwa na hizo vitu yote yenye iko kwa shamba imepata rutuba yenye inatosha.
Je, inaruhusiwa mpaka miaka mingapi sasa ufanye hivi bila kuzuiliwa na miwa?
Wakati tu umepanda miwa peke yake, sasa ndio unaweka hii. Wakati nitatoa maharagwe, nitoe mahindi, si miwa inakuwa. So next harvest naweza weka tu, lakini sio nini, lakini sana sana ni plant KMC. Juu wakati miwa imekatwa ya pili ni haraka. Umeelewa? Ni haraka, lakini hii ya kupanda inakuja polepole. Ndio inapea time hata mahindi ikue, maharagwe ikue. Lakini ile miwa imekatwa sasa, hii next year hii ukikata sasa hizo nini zake zinakuwa mingi na inakuwa haraka. So inaweza kuja kushinda, inakuja kushinda mahindi.
Good. Umetaja safari mara mbili kwako. Ulianza kukodesha na sasa uko na shamba lako.
Yes.
Nipatie nijue, unaona ufaafu ama ile urahisi wa maisha unakaa namna gani sasa kwa sababu uko na shamba lako ukilinganisha na kukodesha?
Ni ya manufaa zaidi kwa sababu huwezi tegemea mahindi, shamba ya kukodesha. Juu unajua mtu wakati amepata shida ndio anakodesha. Na wakati shida itaisha, juu ukingoja tu ya kukodesha, wakati mtu naye maybe ilikuwa ni school fees, watoto walimaliza shule, ataanza kuacha kukodesha. So ni vizuri hata ni funzo kwa kila mkulima ya kwamba usingoje tu ya kukodesha ama unategemea kitu ya mwingine. Inabidi wakati umepata yako kidogo, tafuta yako. Juu huwezi jua maisha baadaye. Watoto wa hiyo boma wanaweza enda kufaulu, wasome, wapate kazi, wakuje walime hiyo shamba yenye ulikuwa ukikodesha. Hata wewe nawe ukuwe na yako ya kukodesha.